Assalamu alaikum. Habari, karibu katika channel yako pendwa uipendayo ya HopeIn. Subscribe channel yetu leo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata update tofauti tofauti na mafunzo yetu ambayo tunayatoa mara kwa mara. Karibu tena katika darasa letu leo, tukiendelea katika darasa yetu tukiangalia ile ribbon na tabs zake. Leo tutaangalia tab inaitwa review. Tayari hapo ndani ya tab ya review, kama tunavyofahamu, katika kila tab kunakuwa kuna group zake tofauti tofauti. Katika tab yetu hii ya review tunapata ya proofing, language, comments, tracking, change, compare na protect. Tayari hapo moja kwa moja bila kupoteza muda, acha niende direct kwenye ile group ya proofing. Tayari hapo kama kawaida Microsoft Word imeundwa na vipengele tofauti tofauti. Kwa mfano, yani katika hii reviewing inaniwezesha mimi kuweza kuiangalia kazi yangu kwa umakini zaidi. Kwa mfano katika proofing tunakutana na kitu grammar, define, thesaurus and word count. Kwa mfano mimi nitaingiza maneno hapa, nitaingiza maneno kwa kuandika equal sign rand, nita enter. Tayari hapo. Kwa maana hiyo hapa katika hii proofing itaniwezesha mimi, kuna kitu kinaitwa spelling and grammar. Kwa mfano ingekuwa nikibonyeza hapa spelling and grammar, itaiangalia kazi yangu yote kama kuna nimekosea grammatical. Tayari kama tunavyofahamu kuwa Microsoft Office Word ipo katika mfumo wa Kiingereza. Kwa maana hiyo ingekuwa mimi nimeandika neno sivyo hapa nimelikosea, ningefanya spelling and grammar ingeangalia maneno yangu yote. Baada ya kuangalia kama kuna makosa basi ingenisahihisha. Tayari hapo. Kwa mfano hapa nijaribu kuandika neno lolote, cooked. Tayari hapo nimepiga mstari chini, then nikija spelling and grammar, tayari hapo itaniletea hii pane ya spell hapa pembeni, then itanipa maneno ambayo suggestion ya maneno ambayo yako sahihi, aidha ni cooked, cooker, cookers ama cooked. Kwa maana hiyo natafuta neno ambalo nilikusudia kulitumia, then nitamwambia change ama change all. Tayari hapo kama mfano hapo zaidi ya moja, nikimwambia change all atabadilisha yote, nikimwambia change atabadilisha lile ambalo nililolikusudia. Kwa maana hiyo, hiyo ndio maana ya spelling and grammar. Kadhalika kuna define. Tayari hapo, kwa mfano kitu ukijui maana yake, define itakupa maana. Kadhalika kuna hii unaita thesaurus. Tayari kwa mfano mimi neno langu hili hapa la Kiingereza, tayari hapo unajua katika Kiingereza kunawezekana neno moja lina maana tofauti ama linatumika tofauti tofauti. Kwa maana hiyo sina uhakika na maana ya hili neno, naweza nikaliselect then nikabonyeza hii, tayari hapo itaniletea mbadala wa maneno mengine au tunaita synonyms, maneno mengine ambayo yanafanana na neno hili. Kwa mfano hapa videos wameleta film, film, cinematic, vitu kama hivyo. Kwa maana neno ulikuwa hujui maana yake ama unahisi unataka neno jingine linalofiti ama linalofanana maana na hilo, unaweza ukaja hapa kwenye reviewing, ukaja hapa thesaurus ukapata hilo neno na maana yake. Kadhalika kuna word count. Hii inakuwezesha wewe kuhesabu maneno. Tayari hapo, then nikiclick word count itaniambia katika hii document yangu pana peji moja, pana maneno 240, pana character hizi hapo, character with no space, with spaces hapo, paragraph hizi hapo, line hizi hapo. Tayari hapo. Kwa maana hiyo hii itakusaidia wewe, kwa mfano pengine wale watu wa insha, umepewa kazi uandike insha yenye maneno 1000.
Tayari hapo kwa maana hiyo ukiandika hapo, ukija ku word count itakuhesabia maneno yako yako mangapi, vitu kama hivyo. Na hii itakuwa imekurahisishia zaidi. Hiyo ndio uzuri wa Microsoft Word. Tayari hapo. Kadhalika kuna language, ukitaka kutranslate ama kuchange language katika hii document yako. Pia kuna comment, kwa maana unaweza kuweka comment katika document yako hapo, ukaandika comment yoyote ambayo unayoitaka mwenyewe. Kwa mfano niandika kabrush hapa mimi, tayari hapo comment yako, vitu kama hivyo. Kadhalika unaweza kudelete comment, au kama kuna comment zaidi ya moja, zipo mbili tatu, unaweza uka next, uka preview, kuna show comment, ama unaweza ukaidelete pia ikaondoka. Pia kuna track change. Track change hii inatumika katika kutrack mabadiliko. Unaweza kuclick track change kakuonyesha mabadiliko ambayo yaliyofanywa katika ile dokumenti yako. Kadhalika kuna preview pane kama hivyo, zote zinapatikana katika review. Pia kuna accept na reject change. Kwa maana umefanya mabadiliko, unaweza uka accept ikawa tayari imekubalika, ama uka reject ikawa kama ime undo. Pia unaweza uka previous uka next. Kadhalika unaweza uka compare document yako ama uka combine document zako. Vile vile unaweza kuzifanyia restricted editing, ukaziwekea restricted. Kwa mfano unahitaji mtu aje aiedit, tayari hapo ukaitia lock, ukafanya restricted. Kwa maana hiyo ndio tab ya review na group zake ndizo tulizozielezea leo. Natumai umefaidika vya kutosha katika darasa hii yetu ya leo. Nachokuomba usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu ama masomo yetu, na ili uweze kutupa maoni yako na sisi tuweze kuongeza kile ambacho kinahitajika kuongezwa. Asante sana kwa kutusikiliza.